Asante Vincent kwa taarifa hiyo. Siku moja baada ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kutoa mwongozo wa jinsi mchujo vyamani unafaa kufanywa, naibu wa rais William Ruto amewahakikishia wote watakaogombea nyadhifa tofauti kwa tiketi ya UDA kuwa watapata haki katika chaguzi za mchujo zitakazofanyika hivi karibuni.
Aidha, Ruto ameweka wazi leo kwamba Rais Uhuru Kenyatta amemsaliti ama amesaliti mkataba wao wa uchaguzi wa mwaka 2013 alioweka mjini Nakuru na badala yake akamuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga.
Mwanahabari wetu Bridget Ngana ana mengi kutoka katika kaunti ya Nakuru.
Jikiana tima eine danaikiana gaetia.
Akikutana na baadhi ya vyama vya wanabodaboda, matatu na wachuuzi wa chakula sokoni kaunti ya Nakuru, Naibu Rais William Ruto aliwahakikishia wote wanaotamani kusaka viti vya kisiasa kupitia UDA kuwa mchujo usiwatie homa.
There is nobody who will be favored. Kila mtu atapata nafasi yake ya kikatiba kulingana na sheria yetu, na nominations ya UDA itakuwa open, free, democratic nominations.
Kuhusu ukuruba wake na Rais Uhuru Kenyatta, Ruto amekariri tena kuwa chama cha Jubilee kilisambaratika baada ya Rais Kenyatta kuungana na kinara wa ODM Raila Odinga.
Chama ya Jubilee tuliyotengeneza kwa misingi ya kuunganisha Wakenya, leo chama hiyo imesambaratika kwa sababu wageni walitutembelea na wakasambaratisha chama yetu.
Matamshi yaliyotiliwa bizari nyembamba na wandani wake.
We want to tell you, Mr. Kitendawili, in broad daylight from Nakuru today, if your partnership is a partnership to instigate the politics of violence in Kenya, we condemn it na haitafanyika Kenya hii tena.
Hii nchi ikiharibika, the responsibility is yours. Wewe umwambie huyu ndugu yako mkubwa, ile barabara amechukua ya kuleta hao watu kwa mikutano ya kuchochea watu, awachane naye.
Viongozi hao wa UDA wakiendelea kupigilia msumari kwa mijadala ya BBI na mapendekezo yake imepitwa na wakati.
We will not allow you and your brother Raila Odinga to take us to that route of division, ethnic balkanization and ethnic hate. Na hiyo vyama mtaziwacha.
BBI was the most fraudulent undertaking by any people. How dare you tell us you want to install an imperial president that has powers to sabotage parliament through appointments, that has powers to sabotage the judiciary using the ombudsman? Where on earth did any Kenyan say they want an imperial president?
Lakini naibu rais amesema sasa ako tayari kumenyana na wapinzani wake katika safari yake ya kumrithi bosi wake Rais Kenyatta.
Safari hii hatuchezi mchezo wa guesswork. Safari hii tunacheza mchezo wa kishua, tukijua tunaelekea wapi na tutafanya nini na tutafanya na nani na tutafika wapi.
Naibu Rais William Ruto ameondoka hapa Nakuru akikariri kuwa ni chama cha UDA ambacho atatumia kuwania urais mwaka ujao, huku akitaka wananchi wa hapa Nakuru kuendelea kudumisha amani. Bridget Ngana.